Mimi kama diwani na chama changu cha Mapinduzi na wenyeviti wangu wa serikali za mitaa pamoja na mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kawe Askofu Gwajima, wakati wa kampeni tulisema maeneo yote yenye mgogoro, maeneo yote ambayo hayajapimwa, maeneo yote ambayo urasimishaji umekuwa wa kusuasua, tunataka tushughulike, tumalize kero hizo. Na tumeanza maeneo mbalimbali kuhakikisha ya kwamba upimaji unafanyika na unakamilika kwa wakati. Maeneo mengi tumekuta kuna uzembe wa upimaji, makampuni ya upimaji hayafanyi kazi, hati hazitolewi, lakini tumeanza kufuatilia na kuhakikisha kwamba jambo hili tunalikamilisha. Sasa leo ni awamu ya pili. Awamu ya kwanza tulipambana pamoja na idara yetu ya ardhi ya manispaa pamoja na kamishina wa ardhi kanda ya Dar es Salaam, tukatoa hati pale shule ya msingi Kisauke, tulitoa hati za kutosha, lakini bado kwa sababu mchakato umekuwa ukiendelea maeneo mengi, tumeshirikiana tena na kamati za upimaji na uongozi wa mitaa yote ndani ya kata ya Wazo, tukasema leo tuendeshe zoezi hili tena hapa Madale. Tukamwomba kamishina pamoja na wataalamu wake pamoja na wataalamu wetu wa manispaa, wale wote ambao michakato yao na wamelipia na mambo yao yamekamilika, badala ya kwenda manispaa au kwenda kule wizarani, waje wapewe hati zao hapa. Nina furaha kuona kwamba zoezi hili leo limefanikiwa, tuko hapa, na kwa taarifa niliyopewa tunatarajia kutoa hati zaidi ya 400 siku ya leo ambazo zimekamilika. Madale oye! Lakini niliwaeleza kwamba tunapotoa hati leo ambazo tutazikabidhi rasmi muda sio mrefu, ambazo ziko tayari na zingine zitaendelea kutolewa mpaka jioni, tunataka na ninataka kusikiliza changamoto mbalimbali kwenye zoezi zima la urasimishaji. Ndio maana nimekuja na nimemuomba mkurugenzi anipe wataalamu wake wa ardhi wa manispaa, kamati ziwepo na wenye viti wangu wa serikali za mitaa wote wapo, nisikilize kero za wananchi. Kama kuna maeneo ambayo hayajaenda sawa, niyachukulie hatua mara moja, ili na wenyewe wananchi wapimiwe, maisha yaweze kuendelea. Tunapopimiwa maeneo yetu, tunapopata hati, maeneo yale yanapanda thamani. Unapopata hati ni ulinzi, tutapunguza migogoro. Muda mwingi diwani unakuwa bize na utatuzi wa migogoro, mipaka, watu wamevamia. Lakini tukipima maeneo yetu, migogoro hiyo tutaipunguza kwa kiwango kikubwa. Lakini pia wapo matapeli wanaouza maeneo mengine ya watu. Tunapopima, unapokuwa na hati yako, umewekewa mawe, una beacons zako, unakuwa na usalama mkubwa wa eneo lako. Lakini pia unapokuwa na hati yako ni moja ya nyenzo ya kiuchumi. Benki watakuthamini utakapokuwa na biashara zako, unataka kukopa, ni rahisi zaidi na ukaonekana unaweza ukapata msaada mkubwa kuliko mtu ambaye ana hati. Kwa hiyo wananchi wenzangu, wakati ninasubiria hati zikamilike kwa idadi niliyowaambia, ninataka nitumie muda huu, naomba maiki moja iongezwe. Kuna zoni yoyote na changamoto? Kuna mtaa wowote na changamoto? Nimeita mitaa yote, Madale wako hapa, Mivumoni wako hapa, Kontena Mivumoni wote wako hapa, Wazo wako hapa, Kisanga wapo, na hata ule mtaa ambao wapo, mimi diwani ni wakata nzima yenye mitaa 8. Nitasikiliza hiyo kero na itakayotakiwa kujibiwa hapa itajibiwa, itakayoonekana haina majibu hapa nitachukua namba za simu za mhusika na maeneo husika, nitafuatilia majibu na nitakuja kwenye kikao cha wananchi wa zoni hiyo kuongea nao na kuleta majibu na wataalamu, ili tumalize migogoro hii na mambo yaweze kuendelea. Madale oye! Madale oye! Basi si umeme umekatika? Halo? Maiki nyingine iko wapi? Mtabuzi atachukua hiyo mic. Utanyosha mkono wako, atakupa, utaongea ili tutatue haya mambo. Na ndio maana wataalamu wapo. Tumalize hii mambo, mambo mengine yaweze kuendelea, wananchi wapewe hati zao. Ni waruhusu. Naona kuna mzee hapa na mkono.
Urasimishaji kwa ushirikiano mzuri na wananchi wangu wote vizuri, na tukafikia kwenye steji baadhi ya watu kama 21 wamekushapata hati.
Sorry mzee, jina na uko zoni ipi na mtaa gani mzee wangu?
Mimi naitwa Sefu Mpinga, Katibu wa urasimishaji makazi Nyaishozi Wazo.
Ndio. Okay, Nyaishozi. Aha. Sawa, karibu.
Nasema ni kwamba mara ya kwanza nimeanza kutoa shukurani kwa kusema ni kwamba tumefanya zoezi kwa ushirikiano mimi na wananchi wangu na mkandarasi wetu, tukaweza tukafanikisha kupima na watu 21 wameshapata hati. Watu wanadai mpaka sasa hivi ni kwamba tumefanya utapeli. Kwa hiyo hii ni changamoto mojawapo, kwa sababu ni kwamba wale wananchi wengine wamepata, wengine bado hawajapata. Hii kwangu inaleta shida kwa sisi ambayo tuliyechaguliwa kama viongozi. Alafu lingine ni kwamba katika zoezi hilo hilo kuna watu ambao wanatafuta kutukwamisha katika utaratibu wa utekelezaji wa zoezi hili. Kuna mtu mmoja katika eneo langu anaitwa John Msowoya Mpangwa. Wakati wa vikao vyote yeye alikuwepo, tumepima wote katika zoezi lile. Matokeo yake anachokifanya ni kwamba yeye kila baada ni kwamba kuna watu ambao anawatumia kutoka manispaa, wanakata sehemu, wanampa kibali, anasogeza anasogeza mpaka sehemu za wenzake, na yeye anachojivunia uwezo wake wa kifedha, anawachukua anawapeleka mahakamani, anakwenda kuwanyanyasa na kuwanyang'anya zile. Ninavyoitwa mimi nasimama kwenye mstari wangu, na mwenyekiti wangu wa serikali za mtaa nilimuita na tukawa wote pamoja na akahakikisha na tukatatua hivyo, lakini yule bwana bado anaendelea kusumbua wananchi wangu. Sehemu hizo yeye watu ameshapima na sehemu ya kwake inajulikana. Hatua ya mwisho, uongozi wa manispaa ulivyokuja, niliwaelekeza ni kwamba huyu bwana eneo lake alipima na hawa watu maeneo yao tumepima. Baada ya kumaliza, huyu anasogeza kwa wenzake, hebu chukueni ramani ielekeze ni kwamba kipimo chake yeye kiliishia wapi, ili tumalize matatizo. Lakini hili jambo mpaka sasa hivi bado limekaa kimya. Mimi nasema ni kwamba tunavyokaa kimya, maana yake tunawekeza mgogoro, na mgogoro huu hauna sababu zozote, kwa sababu umiliki wake unajulikana ulishia wapi.
Naitwa Valentine Asini Maembe, namwakilisha Mama Luena eneo la Madale Zone 6 namba 6.
Ndio.
Eneo hili mama huyo alikuwa amelimiliki kama mashamba, na baada ya utaratibu wa kupewa kwa urasimishaji ilibidi tuchukue hatua ya kwanza ya kufuta mashamba yale na kuchora ramani ya mipango miji kwa kufuata taratibu za ardhi.
Ndio.
Kazi hiyo ameshaimaliza. Kazi namba 2 ni kufuta ramani ya upimaji ya hilo shamba kwa kufuata taratibu zote. Mkurugenzi wa upimaji amefuta.
Ndio.
Sasa swali limebaki, tangu amefuta, tunaongea na kampuni husika, bado wanasema kuna shida, kuna shida. Haiwakilishi kazi hiyo, wakati walishafanya kitu na demarcation, amepima viwanja 28 pale kwa kufuata utaratibu wa urasimishaji. Barabara zipo na viwanja vipo, lakini kuchelewa kupelekwa ramani ya survey kupata approve kwa director of survey imekuwa ni ugumu.
Ndio.
Ombi kuu, tunaelewa director of survey ana utaratibu wake. Nilipoongea na mkurugenzi wanayoshughulika na hiyo kazi, anasemea kuna maeneo yaliyo karibu yana matatizo, kwa hiyo tunaweza tutatue matatizo hayo ili tuunganishe na kazi yako. Lakini ombi kuu mbele ya kikao hiki, mkurugenzi wa survey anaweza akapokea eneo hilo, portion ya eneo hilo lenye viwanja 28 na aka-approve, na yule mwingine na mama huyo akaendelea kumiliki eneo hilo bila kungoja, kwa sababu anamiliki, anaweza ku approve portion kwa portion ya survey. Ombi kuu tunaomba badala ya kuchelewesha, tunaomba eneo husika liwakilishwe wizarani ili aweze kupata approve na aweze ramani iweze kupata approve na aweze kumilikishwa kwa kufuata taratibu. Naomba niwakilishe kwa niaba yake.
Nashukuru mzee. Namba yako ya simu?
Zeyana.
Zeyana.
Kero ya kwanza ni kwamba sisi tuko zoni namba 1 pale. Mlima wetu ni Mr. David na mwenyekiti wangu ni huyu hapa Mr. Busi. Lakini huyu mtu Mr. Marwa amepima ana hati. Lakini mbaya zaidi sisi toka tumechukua pale eneo ni mwaka 2003. Yeye alikuja kupata hati 2010.
Cha kushangaza alipima barabara ya asili ya mtaa ambayo ni barabara kubwa kabisa, amepima hamna sehemu ya kupita. Kwa kweli imetukera sana, ni watu kama 10 na kitu tunashindwa tupite wapi. Tumehangaika sana, tumeshafika halmashauri, hamna kinachoendelea.
Joseph Kapinga. Tuliwaita hawa wataalamu kutoka manispaa ya Kinondoni wakaja. Baada ya kuwa mimi kama mwenyekiti wa serikali nimeliweka vizuri kweli. Huyu bwana alikuwa, labda nieleze kidogo, alikuwa diwani. Shida ule ujuaji juaji, na amejenga, aliziba barabara, na wale wataalamu niliwaambia, na bado yule mama ambaye ni jirani yake ni mjane, ana eneo lake ambalo alikuwa ameliacha, anataka kuhalalisha na lile eneo liwe mali yake. Na mbele huku kulikuwa na barabara ya kupita, nayo akaibloko, alipojenga akajenga kama Eloi, akaiziba, hakuna njia. Sasa mimi nikawa namuuliza, kama wewe umeziba huku unatafuta njia ya nini? Hapa kumepandwa mawe, hao nao wawe na viwanja vyao. Lakini wataalamu walikuja, Mwasojo anajua, nafikiri alikuwa wote wawili walikuwepo kwenye ile, na sio Mwasojo, Masanyiwa anajua. Bahati nzuri kwa sababu Masanyiwa ni ndugu yangu, ama nile atasema, mbona mnakata tena? Anajua. Kwa hiyo waliniahidi mwenyekiti, tunakuja baada ya wiki moja, na wananchi wangu walikuwa zaidi ya 50 pale, lakini hii wiki naona si haijafika. Tatizo mheshimiwa diwani, usema kweli ni mpenzi wa Mungu, lipo kwetu sisi viongozi. Migogoro hii tunaisababisha sisi wenyewe. Huwezi ukatoa ahadi ninakuja, kama Yesu alivyosema, hatuoni kuja, hawaji. Sasa mimi mwenyekiti nifanyeje? Mimi sio mtaalamu, mimi ni mtawala, nafanya nini? Mheshimiwa diwani, bahati nzuri na rafiki yangu Mwasojo yupo, anaelewa hii timu, nafikiri yeye ndio overall, atusaidie.
Sasa ningeomba nakala hiyo barua mzee niipate, ili nikusaidie kule kwa mkurugenzi tupate majibu. Lakini bahati nzuri mkuu wa kitengo cha mipango miji ndugu yangu Masanyiwa yuko hapa na mkuu wa idara nzima ndugu yangu Mwamsojo wote wako hapa, pamoja na huyo mbabe ambaye mwenyekiti anasema wananchi wanateseka, yeye anavuka mipaka yake. Sasa nitamuomba ndugu yangu nianze nadhani na kwa ruhusa yako mkuu wa idara nimruhusu Masanyiwa mkuu wa kitengo cha mipango miji atueleze namna ambavyo amelishughulikia na tulimalize hili jambo ili wananchi wakae sawa sawa. Ndugu yangu Masanyiwa, karibu tu.
Sababu yetu sisi wenyewe wananchi, hasa pale ambapo tunapoamini kwamba aidha afisa mipango miji au mpima yeye anaweza akawa na historia hata ya miaka 50 100 huko nyuma, aje afanye maamuzi kwa kushuhudia historia ya miaka ya nyuma. Hiyo ndio shida kubwa ambayo tuligundua kwenye huu mgogoro wa Mpangwa na jirani yake. Ni kwamba kwa mujibu wa mchoro wa mipango miji, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna kibarabara kidogo kinapita nyuma ya kiwanja cha mzee Mpangwa, lakini kwa nyuma yake kuna mwananchi mwingine na kiwanja, na kile kibarabara kinakwenda kuishia pale tu kwenye kile kiwanja, kinazunguka kinarudi, sawa. Lakini kwa mujibu wa historia sasa ya wale wananchi, wanasema kile kibarabara kinatoboa kwenda kuvuka mpaka barabara nyingine kule mbele na kucross kwenye kiwanja cha mzee Mpangwa ambacho kina kama shape ya L kule mbele. Sasa kwa bahati mbaya sasa kimipango miji hiyo historia sisi tunaikosa. Kwa hiyo rai ya hawa wananchi ni kwamba ile barabara itoboe ikagonge kwenye ile jengo la mzee Mpangwa, itoboe ikaunge kwenye barabara nyingine ambayo kwa mujibu wa mchoro wa mipango miji uliopo urasimishaji, hiyo barabara haitoboi kwenda kule. Unanielewa vizuri? Lakini kitu kingine ambacho tulikigundua baada ya kufanya kile kikao na kutoka pale ni kwamba yule mwananchi wa kiwanja cha nyuma anataka ile barabara izungukie. Of course yeye uhitaji wake ni barabara izungukie pale, lakini tulichogundua ni kwamba pia ile alama ya upimaji ambayo iliwekwa pale na wapima imesogezwa kutoka kwenye sehemu iliyotakiwa iwe kwenye kona, alafu ikasogezwa mbele kidogo, ili mradi tu ile barabara ionekane kwamba inasogea zaidi kule kwa mzee nani ule jirani yake mzee Mpangwa. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia Mheshimiwa diwani, ni kwamba wakati mwingine Sisi tumekuwa tukipata changamoto kubwa sana ya kutatua migogoro ya namna hii, lakini hata pale tuliwaambia ni vile tu tukiri kwamba kweli hatujafanya mrejesho kwa mwenyekiti labda na viongozi wengine wa mtaa wa kila ambacho tulikibaini na vile ambavyo kuna vitu vingine tuliviamua pale pale site.
Sema mwanangu. Sawa, vipi hali? Lakini mimi nimekuta amechelewa, unaruhusu natumia kadi? Eh. Naomba utani. Ah.
Nashukuru hata mwenyekiti alivyosema, lakini ni uelewa aidha mdogo ama ubinafsi wa majirani wakati mwingine. Mwenyekiti na mheshimiwa diwani, naomba niseme hivyo kwa ufupi kabisa. Lakini hizi nyingine zinahusu upimaji, labda aliongea habari ya barua aliwasilisha ya viwanja ambavyo vimeshapimwa na anasubiria maelekezo. Ni kwamba hizi taratibu pia za upimaji na kufuta upimaji ili kuapprove upimaji mwingine na kuanza uandaaji wa hatimiliki ni taratibu za kisheria ambazo nyingine ziko kwenye level ya mkurugenzi wa mipango miji au afisa mpima wa mkoa. Tunasubiria zikishapata approval zitakuja, tuendelee na hatua nyingine. Nashukuru Mheshimiwa Diwani.
Wale wananchi ambao walikuwa wanasema eneo lao lime nini, yani mzee Urasa kachukua eneo lao. Baada ya kuongea nao na mzee Urasa nikamhakikishia kwamba tutakamilisha kazi yake kwa wakati, mzee Urasa alikubali. Kwa hiyo kimsingi hata huyo mlete ofisini pamoja na kamati, tutapanga, tutaongea nao. Watu wanachohitaji ni confidence, kuaminishwa kwamba hiki kitendo kinachofanyika ni kitendo halali. Ndio maana umeona mama yetu hapo amekubali kurejesha hati ya mashamba. Anakubali kurejesha kwa sababu anaamini kwenye ile process inayofanyika. Lakini akiwa aamini, anajua labda mtu mtaendelea kummegea eneo lake zaidi, anakuwa mgumu kutekeleza. Kwa hiyo machache, labda tuendelee na utoaji wa hati, Mheshimiwa Diwani.
Na kupima ambavyo tulikuwa tumetoa kwenye ramani ya mpango miji, na tukiangalia kuna vitu ambavyo ni vipaumbele kwa kuzingatia kanuni ya urasimishaji kwamba tutenge pamoja na huduma za jamii. Zone namba 6 tulizingatia hayo yote. Zone namba 6 tulipanga eneo la soko. Zone namba 6 tulipanga eneo la kituo cha polisi. Zone namba 6 tulipanga eneo la serikali ya mtaa ambayo tayari ishapata approve wizarani. Zone namba 6 tulipanga eneo ya wazi, yani playground. Zone namba 6 ilikuwa ni mkombozi wa mtaa, si wa Madale peke yake, isipokuwa na sehemu zingine jirani. Nikiangalia kuanzia maeneo ya Goba, hakuna sehemu ambako kuna soko, hakuna sehemu ambako tuna hospitali, tunaangalia hakuna sehemu ya shule. Tulikuwa tumepanga pia hata sehemu ya shule kama primary school, lakini kero imekuja kwamba eneo zote ambazo tulikuwa tumezipanga, tukiachana na eneo la soko ambalo mpaka sasa hivi bado halijafanywa chochote, lilikuwa linasubiri tu kufanywa tathmini kwa ajili ya watu kupata fidia ili liwe chini ya mamlaka husika, lakini maeneo yote yaliingiliwa na upimaji wa individual, wakabadilisha kwenye ramani ya mpango miji, na sehemu hizo zimejengwa kama makazi ya watu tofauti na jinsi tulivyokuwa tumepanga kwenye ramani. Na nafikiri hii si kero kwa upande wetu peke yake, ni kero ya mtaa mzima. Tukiangalia kuanzia maeneo ya Tegeta kuja mpaka sehemu ya Goba kwenda mpaka maeneo ya Msumi, hakuna sehemu ambayo ilikuwa imetengwa ya soko. Bahati nzuri zone namba 6 tulipanga sehemu ya soko na mwenyewe akawa amekubali hiyo sehemu iwe ya soko, akiwa anasubiri kwamba angeweza kupata fidia eneo hilo ili liwe kama soko. Lakini pia sehemu ya zone namba 6 tulipanga sehemu ya makaburi, na mama kwa kushirikiana kipindi kile na afisa mpango miji alikuwa ni Madu, tulikuja kushirikisha watu, tumeongea nao wakawa wamekubali, wakawa wanasubiri fidia. Eneo hilo sasa hivi yameshaanza kujaa majumba ya watu, lakini hao watu wanajenga wanapata vibali.
Ambayo ilikuwa ni eneo la makaburi.
Eneo la makaburi, eneo ambalo tulikuwa tumepanga kama playground, ni majumba ya watu yamejengwa. Eneo ambalo tulikuwa tumepanga kama hospitali washabadilisha ni plate, ni viwanja vya watu kuishi. Eneo ambalo tulikuwa tumepanga, eneo zote ambazo tulikuwa tumeingiza kwenye ramani ya mpango miji imebadilishiwa matumizi bila kuhusishwa kamati na bila kuzingatia utaratibu.
Labda mwenyekiti nikueleze.
Nilikuwa tunaomba ufafanuzi.
Tutapata shida. Ndio kati ya changamoto kubwa ya urasimishaji, kwamba huko mbele itakuwa ni shida, kwa sababu hatutakuwa na maeneo ya umma, hatutakuwa na maeneo ya wazi. Umeona leo tumekuwa na sehemu ya mkutano, lakini tukienda na urasimishaji bila ya kutizama nyuma, bila kuwa na mpango, tutakuwa hatuna sehemu hata ya kukaa kama hivi, kwa sababu ubaya wa urasimishaji, kila mtu anataka awe na kiwanja cha makazi. Hamna mtu anataka kuweka kiwanja cha viwanda. Watu tunataka kazi. Lakini hili swala ndio maana ni la makubaliano. Kwenye urasimishaji tulisema tukubaliane. Sasa nyie mliposema mmepanga eneo la makaburi, mlikubaliana na yule mwenyewe au mlipanga kibabe? Kwa sababu ukipanga kibabe hamna mtu anaweza kukubali. Kwa sababu ukiweka makaburi yeye anakuwa hapati fedha. Kwa hiyo kuna njia mbili. Moja ni kukubaliana naye, lakini pili ambalo ni jukumu sasa la serikali la kulipa fidia. Sasa mwenyekiti, labda nikuulize hilo swala ulishapeleka kwa nani? Kwa mkurugenzi? Maanake mkurugenzi wa manispaa kama mlishindwa kukubaliana, mkurugenzi ndio anapasa kulipa fidia kuhakikisha wananchi katika eneo husika wanakuwa kwenye maisha bora, kwa maana ya kupata huduma nyingine za kijamii. Kwa hajajenga wanakuwekea. Ukienda Kisutu naye ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kutenga maeneo. Kwa hiyo ndio maana hoja aliyosema mwenyekiti ni ya msingi, ni ya msingi, sio maana tusijitizame sisi tunapita, hali zinabaki, watoto wetu watakuwepo. Kwa hiyo nani mkuu wa idara ardhi manispaa ya Kinondoni, ili lichukue kwanza, una taarifa? Je, ulishatoa taarifa kwa mkurugenzi kuhusiana na umuhimu wa swala hilo? Kwa sababu hili ni swala muhimu sana. Ama sivyo tusipokuwa na maeneo ya umma huko mbele itakuwa ni fujo.